Mtoto wangu akizaliwa Gachagua, wakimpeach Gachagua, wakitoa Gachagua mtoto wangu namzaa na mimi namuita
Anasema Gachagua.
Gachagua.
Gachagua amepatikana.
Nikaita mtoto wangu Gachagua.
Gachagua amepatikana.
Sasa Gachagua amezaliwa, waninyime mtoto, waninyime bibi, ikabidi mi mwenyewe asla tu mwenyewe
Yes. Hey. Hey.
Mwambie wasikie.
mpita njia kuingia SHA.
Hey.
Mimi nikarejesta SHA yangu ikaingia. Kuuliza kwani siwezi simamia mke wangu hata kama hana kitambulisho?
Yeah.
Nikarejesta kila kitu, wakakataa.
Shindwe.
Majina naitwa Oscar Haiti ama Mackenzie. Majina yangu kamili naitwa Oscar Haiti ama Mackenzie. Mimi ni mkaaji wa Nakuru miaka yote, lakini kitu niliona kwa Margaret, mimi mwenyewe, bibi yangu mwenyewe alikaa mwezi mzima, na bibi yangu kaa mwezi mzima, kuingia hapo kwa madaktari ni ukabila, kuingia NHIF, NSSF, kuingia NHIF, NSSF yote ni ukabila. Kuingia SHA, mimi nikarejesta SHA yangu ikaingia. Kuuliza kwani siwezi simamia mke wangu hata kama hana kitambulisho?
Yeah.
Nikarejesta kila kitu, wakakataa.
Shindwe.
Mwishowe nikarejesta na yangu, nikarejesta na ID yangu, kila kitu ikakubali, lakini serikali ikakataa mambo yote mpaka nilipe pesa. Wakandanganya uko na ngapi, na nikalipa na bili yangu.
Wait.
Kulipa na bili yangu nilipa 7500 baada ya bibi yangu karibu kaa mwezi moja.
Ishindwe.
Na ni ukweli, mtoto wangu akizaliwa Gachagua, wakimpeach Gachagua,
Wanatunyanyasa.
Hey.
wakitoa Gachagua mtoto wangu namzaa na mimi namuita
Anasema Gachagua.
Gachagua.
Gachagua amepatikana.
Nikaita mtoto wangu Gachagua.
Gachagua amepatikana.
Sasa Gachagua amezaliwa, waninyime mtoto, waninyime bibi, ikabidi mi mwenyewe asla tu mwenyewe
Yes. Hey. Hey.
Mwambie wasikie.
mpita njia, na si wote ni wapita njia.
Hey.
Ndio.
Hey.
Nikapita nika hustle kwa marafiki. MCA wangu hapa Wathiai ndiye alinisaidia. Nikarudi nikaambia MCA, wameninyima pesa, wameninyima kunitolea familia, kuninyima kunitolea familia, hata wewe pita pita kwa mabeste nitakuongezea ingine.
Yeah.
Wathiai mwenyewe ndiye alinisaidia kuingia kwa ofisi
Hey, makofi. Hey.
Kuisha.
ya CDF
Yeah.
Nikuwewa.
kwa Rama, nikipata Koech ni kiburi kama watu wa kwao, sitaki kujua hiyo, alinifanyia kiburi na mimi nikakasirika, nikapambana na nikapambana na hali yangu, na nikatoa mke wangu na nikatoa mtoto wangu, nikatoa Gachagua, nilizaa Gachagua, wakitoa Gachagua, naita mtoto Gachagua, wakitoa Gachagua.
Hey. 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 Yeah. Hey. Gachagua. Hey, hey,
Sasa ndio nakwambia kitu moja, hii
Alikuwa mwanaume.
hey.
serikali si ni Gachagua.
Hey.
Gachagua ni 75.
Ni mwanaume. Yes.
Ukizaa Margaret ama nani na nyumba ni ya Margaret, wanaharibu bei 55 ama 65.
Hey. Hey. Hey.
Na bibi amezaa normal, na hapo watoto walikuwa wanazaa vizuri.
Yes.
Watoto wangu watatu wanne, huu wa nne ndio wamekuja kunikosesha amani kwa hii serikali.
Yeah.
Lakini Ruto tunakuheshimu na tunakupenda kama president wetu, lakini sasa saidia wananchi, angalia wananchi.
Niambie. Yes.
Ukituangalia sisi ni watu tuna hustle. Hata akitoa SHA yake ni yake na watu wa kwao.
Hey.
NHIF mbona wanatoa na tulikuwa tumedeposit pesa yetu hapo ndani, na pesa iko, ukikufa kwani unaambiwa huyu mtu alikuwa amekaa pesa huko?
Yes, pesa zetu. Hakuna.
Hakuna. Lakini nawaambia tu kitu moja, hii dunia parimebaki ni Mungu tu, ni maombi, ni maombi tu, sababu hii dunia hata nyinyi sahii mumeuzwa kama hamjui, ama hamjui mumeuzwa.
Amen. Amen. Tumejua. Tuliuzwa.
Tumeuzwa.
Nyinyi saizi mumeuzwa.
Yes.
Na mimi nikisema, ukiniita mimi kama Mackenzie ama Shakahola ama Haiti, jina zangu ni tatu, Mackenzie, Shakahola ama Haiti.
Yes. Yeah. Yeah. Right.
Sasa Mungu tu abariki nchi.
Amen.
Amen.
Na Mungu ni mwema na Mungu si mbaya.
Yes.
Na wakati wa hukumu Utajibu peke yako.
Ajibu peke yake vile
Utajibu peke yako. Sasa hii tunahangaika, mimi nahangaika tu kuhustle, kuhustle, hakuna kazi, hakuna nini, hakuna kitu ya kula.
Hakuna.
Saizi hata ukiwa na 50 bob haifanyi kazi.
Hakuna.
Hauwezi kula chochote.
Hakuna.
Na wewe ni mtu uko na watoto, uko na familia. Kama mimi GACHAGUA, mimi mwenyewe nimejikaza na nikajinyima kuzaisha GACHAGUA yangu nifike huko, kufika kwa madaktari wanaanza kuongea vibaya, na ukipata hao madaktari wote ni kabila moja. Wacha Mungu asaidie Kenya na abariki nchi.
Amen.
Sisi hatuna ubaya, Mungu atubariki.
Haya,
Haiti tu.